Yaani mwanangu kila nikipanga shughuli mwanangu kuolewa aolewe, nimekodisha ukumbi, shughuli yote nashinda, niache baba Nela, nimechoka, nimechoka.
We Mama Maila. Mama Maila. Nisikilize basi.
Niache liwalo na liwe. Tutapelekana tu, mimi mtu wa Tanga sielewi.
Imekuwaje?
Niache niongee. Baba Nela niache niongee na hasia, niache niongee baba Nela.
Ah, nenda ndani basi, nenda ndani.
Niache nimechoka. Mama Juma nifanye harusi ya mwanangu.
We Mama Maila. Mama Maila.
Niambie bana.
Nenda ndani. Jambo dogo nataka kulikuza liwe kubwa. Kwa nini lakini?
Mama Juma uliotaka limekuwa sasa hivi. Kweli nimeamini wewe ni mchawi Mama Juma. Uliotaka limeshakuwa sasa hivi. Furahi sasa kwa uliolitaka. Mwanangu mpaka sasa hivi hajaolewa. Mama Juma unamtafuta nini Mama Juma lakini unachotaka mimi? Mpaka sasa hivi mwanangu hajaolewa. Kwa nini Mama Juma ananifanyia namna hiyo?
Kwa hiyo mwanao hajaolewa, mimi ndo nimemnani?
Nimekukosea nini Mama Juma? Mama Juma wewe ndio unamloga mwanangu. Sasa taarifa yako sikuogopi mimi mtu wa Tanga Mama Juma.
Ah, mimi hata sio mchawi. Mimi sio mchawi nakwambia.
Sikuogopi Mama Juma, unachotaka mimi kitu gani? Mama Juma usinitafute, usinitafute.
Uchawi nimeuanza lini?
Mpaka leo nina uchungu mwanangu.
Nakwambia. Ah!
Hivi Mama Juma msitafuta kitu gani?
Mimi nakwambia mimi sio mchawi.
Mimi sikuogopi Mama Juma, mimi mtu wa Tanga nimetoka Tanga.
Sio mchawi nakwambia. Hivi Mama Ila, nani kakwambia kama mimi ni mchawi?
Mama Juma mimi mtu wa Tanga, si unanielewa? Uniwezi kwa lolote mwanangu, tangu mwaka jana mwezi wa 10 harusi haijafanyika kwa sababu ya kwako wewe. Sasa Mama Juma nitakuonyesha hujui kama mimi mtu wa Tanga.
Kama mwanao hajaolewa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sio mimi.
Ataolewa na kama utakuwa jema Mama Juma, kwa taarifa yako mwanangu ataolewa.
Kama ni mtu wa Tanga, mimi mtu wa Kigoma, tutapambana, tutapambana.
Mimi mtu wa Kigoma nakwambia Mama Juma, Mama Juma nataka kitu gani?
Mimi si
Mama Juma nataka kitu gani?
kwani unatakaje?
Mama Juma wewe unatakaje?
Kwani unatakaje?
Wewe unataka wewe Mwanza unajulikana hapa.
Mimi ndio nakwambia.
Mkoa mzima Mama Juma unajulikana, kwa nini unifanye Mama Juma sikubali kwa lolote, sikubali Mama Juma, sikubali.
Uwanga huo nimeuanza lini? Uwanga nimeanza lini mimi? Uwanga nimeanza lini?
Wewe unajulikana bwana hapa mtaani.
Najulikana, najulikana, nimemloga nani?
Mwanangu hajaolewa kwa ajili yako, kila mtu hajaolewa.
Nimemloga nani? Haya sana nakwambia.
Na mama ila mbona mnaomba kitoto haya? Haya mambo achia watoto wadogo. Mambo haya watoto wadogo wanagombana, sio nyie watu wazima.
Wewe
Hamuoni haya? Hayo mazoea nini?
Kazoea, huyu kazoea. Huyu anajulikana, huyu Mwanza mtaani.
Mama ila kama mama ila, hebu twende kwanza, mambo haya ni watu wazima ya watu wadogo.
Ah, mimi nataka nimuonyeshe
Ah, unaona kitu gani? Nenda nenda nenda.
nitamuonyesha, huyu nitamuonyesha.
Watu wazima mambo gani hayo?
Kama yeye mtu wa Kigoma, mimi mtu wa Tanga.
Mambo haya
Nakwambia nitamuonyesha. Huyu nitamuonyesha.
mtu mzima, hebu kaa chini na beseni lako ufua. Wewe ni haya mtu mzima wewe.
Kanipata mwenyewe.
Kakupata kitu gani? Shaka mtu mzima.
Kanipata mpaka nyumbani kwangu, mimi nifanyeje?
Mambo ya mtu wadogo ndio achia sisi kazi hiyo.
Na kama amesema tutaonyeshana, tutaonyeshana kweli. Yeye Watanga mimi wa Kigoma.
Huwezi kuonesha haya mambo, acheni Mungu wa Mungu.
Nafikiri mimi namuogopa, mimi simuogopi.
Mama ila. Ah!
Kanipata.
Kakupata kitu gani endelea na kazi yako udogo wangu? Mambo ya watoto hayo. Ushakuwa mtu mzima, endelea na kukua. Ah.
Vitatu masharti yangu. Sitaki unywe pombe, sitaki uvute sigara na sitaki uwe na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi. Sijui umenielewa? Nitakuja nyumbani kwako. Ulipo nipo.
Naomba mimi nawe tuachane tu.
Yaani wewe bwana masuala yako tuachane. Unajua kama unanitania bwana. Unatania.
Niko serious, amaanisha naongea kwa msisitizo kabisa. Naomba mimi na wewe tuachane, tusijuane kuanzia leo.
Oye, muda mwingine unanifurahisha. Kivipi?
Naomba unione kama kaka yako.
Nikuone kama kakangu. Leo tunalala kitanda kimoja. Hmm?
Mimi sitaki upate matatizo.
Mimi nipate matatizo. Leo ndio naona mimi kupata matatizo, si ndio? Ndio matatizo nje nipate hapa hapa. Tetesi mpenzi wangu. Yaani ndio maana ulikuwa unalalamika tuachane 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 tuachane, kumbe umempata mara yako mpya, si ndio? Eh? Tetesi, sikutegemea kwa kweli. Hmm? Si malaya huyu kabisa. Kweli mimi leo hii eti niache penzi langu hivi hivi, si ndio? Wewe dada.
Wewe.
Samahani jamani, samehe jamani. Samehe.
Shamba.
Nisamehe jamani.
Tulia wewe. Makelele ya nini sasa? Tulia hapo.
Acha mapepe.
Tulia wewe. Tulia wewe. Tulia wewe.
Tulia. Shamba.
Tulia wewe, tulia, tulia, tulia.
Hebu nenda kamwangalie chapu. Ndio hapa. Leo unakufa shamba.
Karibu bosi.
Ah, asante.
Kazi tayari, njoo njoo.
Kazi inaendeleaje kaka?
Kazi inaendelea salama bosi.
Inaendelea vizuri.
Wewe unajifanyia sali ya warembo. Sasa nakwambiaje leo umeingia choo cha kike? Shamba mmoja.
Bosi huyo.
Mama mkwe.
Vijana, kazi mnafanya. Mko vizuri sana. Safi sana.
Sawa bosi. Sawa bosi, sawa bosi. Shukrani.
Mkwe.
Shika adabu yako. Nani mkwe wako? Pumbavu ni mjinga. Mimi mkweo mimi. Mimi mkwe wako. Wewe pumbavu ni umenizalilisha mimi. Umeleta barua nyumbani kwangu utamuoa mwanangu afu usimuoe. Unanizalilisha mimi naingia gharama. Mimi mkweo mimi. Mjinga nini wewe? Mimi. Sasa nataka nijue kitu gani kilichokufanya usimuoe mtoto wangu.
Mkwe. Sababu mimi kutokumwoa mwanao. Sijataka mwanao apate matatizo. Kwa sababu mimi mpenzi nilokuwa naye ni jini.
Jini. Uliona bosi, wewe unaona wapi mahusiano jini na binadamu? Atakuchekesha.
Huyu mshamba.
Tulia.
Huyu mshamba.
Huyu muongo huyu. Tumuue.
Mama, jini.
Jini, wewe
Sasa mmenisikia? Kwa vile ameniongopea, nataka mkate ile nani yake ambayo anafanya sukari ya warembo na masikio, Asikie uchungu kama nilivyosikia mimi wakati alivyonizalilisha kwa kipindi cha mwanangu. Na nikimaliza hapo nitawapa pesa na nitaongezeeni pesa yangu.
Tulia. Kwa vipi tumuue tu?
Sasa kama anaogopa, kinatakiwa kufanyika sasa hivi. Mkateni nani yake anajifanya sukari ya walimu. Na masikio yake.
Tulia wewe.
Na masikio yake mkateni
Ndiyo mshamba
Tulia, tulia, tulia wewe.
Mkateni na masikio, nitaongezea pesa mimi.
Sawa boss, kwa hilo limeisha.
Nitaongezea pesa.
Hilo limeisha.
Nitaongezea pesa. Kiweza malizeni kabisa.
Sukari ya rembo.
Sukari ya warembo.
Nitakachojiri tutajua.
Tulia wewe. Tulia.
Nitaongezea pesa nyingine kwangu. Sio nisikia vijana wangu.
Mama, hilo limeisha.
Sawa boss, hilo limeisha.
Malizeni kazi.
Sawa boss. Sasa leo hiyo sasa ya warembo hiyo. Oya. Oya, nianze mimi hapo.
Tukate maviatu.
Oh, kibla, kibla.
Kibla huko.
Nisameheni jamani.
Wewe hapo, wewe hapo.
Kwa nini mnataka kumuua binadamu mwenzenu?
Huyo huko. Huyo huko huyo. Huyo ndo kanituma huyo.
Pesa. Pesa ndio inafanya mpaka muue binadamu mwenzenu.
Huyo huko huyo.
Wewe hapo.
Kwa vile hamjui thamani ya kitu mlicho nacho, kwa hiyo hata mkipoteza pia hamwezi mkajua thamani ya kitu mlichokipoteza.
Mama
Huyu kweli ameshawaambia kabisa mpenzi wake ni nani, lakini nyinyi mmekuwa wakaidi. Sasa nyinyi mtakaopoteza. Pole sana mpenzi wangu, na pia naomba nisamehe sana kwa kuchelewa kuja kukuokoa. Nilikuwa kule kwenye kikao chetu cha harusi ujinini, na ndio maana nimechelewa. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Sasa ungependa nikupeleke hospitali hizi zenu za binadamu au hospitali ya ujinini?
Tara, nipeleke tu kwenye hospitali zetu za huku ule, yani sitaki hizo hospitali za huku jijini, sizitaki.
Basi haina shida. Basi sawa, kwa kuwa wewe ndio umeongea, haina shida, ila subiri kwanza. Unashtuka nini? Ina maana bado tu hujazoea. Acha nikupeleke hospitali.